Amevaa nguo yake ya Kimasai hapa. Naona hapo hapo tu mama. Ah. Mbona kaa tena mama? Hebu mpe microphone.
Mkombozi alimwengu huu,
Ngoja nikae.
ninakushukuru sana kwa saa hii ulionipa nafasi hii. Nimekandamizwa kama sijasaliwa, lakini ashukuriwe Mama Samia aliyokuweka kiti hii, na ashukuriwe Mungu aliyofanya mbingu na nchi. Haja yangu moja tu, nimepewa utekelezaji, lakini utekelezaji yangu mpaka leo sijapata na sijajua kwa nini.
Simama tu mamangu. Na wengine tungekaa sehemu zetu. Tukae tu, tutafikiwa.
Sijajua kwa nini. Sijui Meru, lakini nimekuja kujua kwa ajili ya haki ya watoto wangu. Nimechoka baba, naomba unisaidie nitekelezee.
Mwanasheria naomba ukasome document alizonazo mama hapa.
Asante baba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyaraka iliyo katika mkono wangu hapa ni nyaraka iliyotoka
Wangu, naomba kitu kimoja. Kila mtu akae kwenye kiti chake. Yaani kila mtu akae kwenye. Naam. Siyasema utoe kiti. Bwana huyo askari naye bana. Kwa sababu nawaambia ukweli, tukianza hivyo kila mtu kuja, kila mtu kwa na haki. Alafu tutavunja utaratibu na hatutafanikiwa. Naam, karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nyaraka iliyo mbele yako hapa Mheshimiwa ni nyaraka kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Katibu Tawala Arumeru, barua ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024 yenye kumbukumbu namba DC nukta Arumeru mkato J nukta 10 mkato 8 Roman 8 mkato 28. Hii barua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imeelekezwa kwa afisa mtendaji kata Kimnyaki. Yahusu utekelezaji wa shauri la Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Arusha, Neema Naftali mshinda tuzo dhidi ya Mary Joseph ambaye ni mshindwa tuzo. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Ofisi ya mkuu wa wilaya imepokea amri ya kukabidhi ardhi kutoka Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya ya Arusha ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024 ikiamuru Bi Mary Joseph kukabidhi eneo lenye mgogoro kwa Bi Neema Naftali lenye ukubwa wa hatua 24 kwa 11 kwa urefu na upana. Kwa barua hii simamia usalama wakati wa zoezi hilo na ulete taarifa ofisini ndani ya siku 7 kuanzia tarehe ya barua hii. Naomba kuwasilisha pamoja na amri ya Baraza la Ardhi. Aliyesaini kwa niaba ya katibu tawala ni Loveness J Mlawa. Nakala ya hii barua ilienda kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili aweze kuiona katika jalada. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, chanzo cha hii barua ilitokana na uamuzi mdogo wa baraza katika maombi madogo namba 207 ya mwaka 2020 yaliyokuwepo katika Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya la Arusha lililopo Arusha, ambayo yanatoka katika baraza la kata ya Kimnyaki, shauri la ardhi namba 1 la mwaka 2020, ambayo ilikuwa kati ya watu wafuatao: Neema Naftali akiwa kama ni mshinda tuzo Dhidi ya Mary Joseph. Maamuzi haya yalifanyika mbele ya Mheshimiwa F Mdachi ambaye ni mwenyekiti wa baraza. Naomba kuyasoma kidogo Mheshimiwa kwa ridhaa yako. Wadaiwa kwenye maombi haya wana mgogoro wa ardhi unaohusisha kipande cha ardhi chenye ukubwa wa hatua 24 urefu kwa hatua 11 upana kilichopo kijiji cha Kimnyaki, kata ya Kimnyaki, ambacho mipaka yake ni kama ifuatavyo. Magharibi anapakana na Esther Saningo, kusini Simon Saningo, kaskazini Masha Saningo, mashariki ni barabara pamoja na zahanati ya Kimnyaki hadi Emaoi. Mgogoro huo ulifikishwa kwenye baraza la kata ya Kimnyaki na mshinda tuzo akimlalamikia mshindwa tuzo kwa kitendo chake cha kuleta vifaa vya ujenzi kwenye kipande cha ardhi kilichotambulishwa hapo juu, ambacho hapa chini kitatajwa kwa kifupi kama ardhi yenye mgogoro alichodai kuwa ni mali yake. Malalamiko hayo yalifunguliwa kama shauri la ardhi namba 1 la mwaka 2020.
Hebu ngoja dakika moja. Dasi, hebu nenda pale. Dasi, tusaidie kitu kimoja chap chap hapo. Samahani mwanasheria.
Samku.
Dasi, unamfahamu mama?
Namfahamu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Alishawahi kupita kwenye ofisi yenu?
Amepita mkuu.
Ana haki?
Ndiyo mkuu.
Kwa nini hajapata haki yake?
Mkuu, tulielekeza mtendaji aende akasimamia utekelezaji, lakini pia tulimwombea polisi kutoka kwa OCD ili waweze kwenda kutekeleza hilo.
Mtendaji wa kata gani?
Ni Kimnyaki.
Yuko hapo mtendaji?
Ni upande wa Arusha DC.
Kwa na ODC ni wa kule. Kwa nini hawakutekeleza? Mpaka leo bibi wa watu anakuja kupiga magoti hapa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli alikuwa ameshamlipa na dalali wa utekelezaji ambaye ni dalali wa mahakama, lakini dalali naye amekuwa kama akizungusha zungusha, amekuwa akienda na
Au anachukua tena pili.
amesema akiwa amepata anapigiwa simu naona, kwa hiyo anaambiwa asubiri kidogo.
Anapiga simu na nani? Yaani kuna mahakama nje ya mahakama.
Mara ya mwisho alisema kwamba amepigiwa simu na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwamba tusubirie mpaka yeye mwenyewe atakapotoa maelekezo. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Lakini sisi tukamwambia kwamba haya ni maamuzi ya mahakama.
Sasa anayethibitisha kwamba ile simu ni ya waziri ni nani? Kwa sababu watu, nimesema hapa mwanzoni, watu wanaweza kutumia hata picha.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kunieleza hivyo, mimi nikamwambia kwamba Mheshimiwa Waziri angeweza kuwasiliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kumweleza hayo aliyoyasema. Lakini pia nikatoa maelekezo tena kwa mara nyingine, nikawaambia kwamba waende wahakikishe wanatekeleza maelekezo ya mahakama. Lakini bado sijapata mrejesho.
Ilikuwa lini? Sasa dasi tufanye hivi. Wewe una gari.
Ndio mkuu.
Gari yenyewe ya serikali.
Ndio mkuu.
Bibi unakaa wapi?
Anakaa Kimnyaki.
Anakaa kule kule.
Ndio mkuu.
Wewe kesho
Ndio mkuu.
unaenda kwa bibi, unaenda na OCD, unaenda na huyo, kama huyo dalali hayupo nenda na mtu mwingine. Yule mtu aliyevamia lile eneo aishashindwa kesi. Wewe kakabidhi pale, alafu tuone mtu nani anaenda kinyume, kwa sababu kama kesi umeshashindwa, ukitaka kupata unakata rufaa. Kama hukumu ndio hiyo na maelekezo ya yeye bibi kukabidhiwa, twende tukamkabidhi, alafu kesi ikija itafata nyingine, lakini pia kwenye haki.
Asante mkuu, tunatekeleza. Asante.
We kesho mtafute bibi tumalizane na hiyo biashara. Amina mama.
Utaguswa na lolote.
Amina mama.
Jicho la Mungu akuelekeza kwako.
Amina.
Asante.
Aya, kuna mama amekaa hapo. Huyu hapo na kitambaa cheupe. Simamia hapo hapo.
Heshima yako mheshimiwa.
Mimi nina kero ya shamba. Shamba la baba yetu alipewa kama sehemu ya.